Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwiru al-layl ala an-nahar tadhkiratan ulil qulubi wal absar, amma ba'd. Ndugu zangu wakina mama watukufu wa Kiislamu, maudhui niliyopewa nazungumzia umuhimu wa dua. Umuhimu wa dua. Tumsikize Allah tabaraka wa taala asema kutuambia sisi waja wake, wakala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah tabaraka wa taala anawaambia waja wake, msipate tabu, msiangaike, uduuni, niombeni, astajibu lakum, nitakujibuni. Hii ni amri ya Allah tabarak wa taala. Allah kakwambia usitafute kingine cha kukiomba, niombeni. Kama mna shida mbalimbali niombeni. Ikiwa mna matatizo mbalimbali niombeni. Ikiwa mna maradhi mbalimbali niombeni. Ikiwa mna dhiki mbalimbali niombeni. Astajibu lakum, nitakujibuni. Sasa ni sisi wenyewe na imani zetu kuto kumwamini Allah tabaraka wa taala, lakini mwenyewe Allah tabaraka wa taala kaufungua mlango. Allah mwenyewe kafungua mlango, niombeni. Ukiwa na mazoea ya kumuomba Allah, Allah anakuwa na furaha na wewe, Allah anakuwa na mapenzi na wewe, Allah atakuwa anakupenda wewe. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu, najibu maombi ya wenye kuomba, nitikieni na mniamini ili mpate uongofu. Ndugu zangu akina mama, nataka niwape siri leo. Kaa vizuri. Kaa vizuri nikupe siri ya kujibiwa dua zako. Tuna dhiki, tuna shida, tuna matatizo mbalimbali, tuna maradhi mbalimbali. Kwa nini hatuponi maradhi yetu? Kwa nini hatujibiwi dua zetu? Tuna matatizo gani? Mwangalie Allah tabarak wa taala maneno ya Nabii Nuhu. Allah anayanukuu maneno ya Nabii Nuhu kuambia umati wake, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Anasema, nikasema muombeni msamaha Mola wenu, kwani hakika yeye ni mwenye kusamehe. Nawapa hili somo, kithirisha istighfari, fanya sana istighfari, maombi yako yatajibiwa, unachokitaka utapewa. Faida ya mtu mwenye kufanya istighfari atapata nini? Angalia Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam Anawaambia umati wake, fakultu astaghfiru rabbakum, nikasema mimi Nuh, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Allah ni mwenye kusamehe. Ndugu zangu, utakapofanya istighfari wapewa nini? Angalia kwanza utakachokipewa. Ahidi Allah tabarak wa taala asema kwanza, ukikithirisha istighfari, ukifanya istighfari kwa wingi na ukanyanyua mikono yako, Allah anasema yursili samaa alaikum midirara, Allah atakuleteni neema ya mvua. Faida ya istighfari. Pia asema wayumdidukum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Faida ya istighfari. Allah asema wayumdidukum biamwalin wa banina, Allah atakupeni kwanza, atakupeni mali. Tuna shida ya mali sisi, vile vile wabanina, na watoto wengine bado hatujajaliwa uzazi. Tokea umeolewa una miaka 5, una miaka 6, bado hujapata mtoto. Njia ni hii, njia ni ya istighfari. Ukimuomba Allah msamaha, Allah atakupa unachokitaka. Hii njia ya kwanza, ishikeni. Penda sana kufanya istighfari, alafu nyanyua mikono yako unapomaliza istighfari, umwangalie Allah atakupa nini. Ahidi watakaodumisha dua hii ya istighfari, Allah atawapa mali, Allah atawaletea neema za mvua, Allah atawapa watoto, pia Allah atawapa mabustani ya pepo. Hii ni faida ya istighfari. Vile vile Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atufundisha, mwenye kuniombea mimi mara moja, basi namuombea mara 10. Kithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimuombea Mtume mara moja, akuombea mara 10, mtukufu wa daraja. Wama yantiq anil hawa, hatamki kwa matamanio. In huwa illa wahyun yuha, hakuwa anayotamka isipokuwa ni wahi uliofunuliwa na Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo wewe waombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumuombea mara moja tu wewe. Je, umekaa ukamwombea mara 100? Umekaa ukamwombea mara 300? Yeye ni mara 100 ngapi anavyokuombea wewe? Neema juu ya neema, kutatuliwa matatizo yako, kuondokewa na matatizo yako ni kudumu na hizi njia alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, tuona wenzetu masahaba waliopita, mtu anapokuwa na shida, hata chumvi, anapokuwa na shida ya kitu kidogo tu, huswali raka mbili, raka mbili za haja. Shida zako muelekee Allah tabarak wa taala, kwani Allah atakutatulia matatizo yako. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mja huwa karibu na Mola wake pale anapokuwa katika sijda. Uko kwenye sijda pale, sijda yako ya mwisho, raka yako ya mwisho, sijda yako ya mwisho, haya, toa malalamiko yako kwa Allah tabarak wa taala, kwa sababu mwanadamu makutano yake yeye na Allah ni pale anapoingia katika ibada ya sala. Tayari umeifungua ikulu ya Allah, ofisi ya Allah, kwenda kuomba shida zako. Leo sisi Kumuomba Allah hatumuombe katika njia zilizokuwa sahihi, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia zilizokuwa sahihi. Nyakati za kujibiwa dua kafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa baada ya salatu al-asri. Hapa kuna nafasi mwanadamu ukakaa ukaleta istighfar zako, ukasalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukanyanyua mikono yako siku hiyo ya Ijumaa, ukamlalamikia Allah shida zako, ukamlalamikia Allah matatizo yako. Sijapata mtoto Allah, sijapata mtoto, naamu nipate mtoto Allah, naomba nisaidie na shida. Mlalamikie Allah. Lakini angalia leo wanadamu tulivyo, tunamuacha Allah, tunafuata mizimu, tunamuacha Allah, tunafuata mapango, tunamuacha Allah, tunafuata makaburi. Hii ni njia ambayo haikuletwa katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutuacha bure bure. Mtume anataka kuondoka, asema nitawaacha katika uwanja mweupe, usiku wake ni kama mchana wake. Mkishikamana na vitu hivyo nitakavyotuachia hamtopotea. Masahaba wamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vitu gani hivyo tukishikamana navyo hatutopotea? Tukishikamana navyo tutapata mwongozo, tukishikamana navyo tutakuja kwa Allah hali ya kuwa tuko salama. Masahaba wamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba na umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkishikamana na kitabu cha Allah na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamtopotea. Lakini hebu tujiangalieni sisi, katika kila nyanja, katika kila njia tumemwacha Mtume, katika kila njia tumekiacha kitabu cha Allah. Leo mtu anapokuwa na matatizo, baada ya kukimbilia kwa Allah, kumkimbilia Allah, kwenda kulia kwa Allah, leo mtu anakwenda lia katika mzimu, anaahidi vitu kwenye mizimu. Kumbe njia ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi, tuachane na hizi itikadi za kishirikina. Angalia, mwanamke hajapata mtoto, aenda kwa mganga wa kienyeji, ambiwa ukitaka upate mtoto dawa mimi nitaiweka hapa, dawa nitaiweka hapa. Angalia, angalia upotevu. Una hamu na mtoto, wahangaika, wajitahidi kuhangaika, watafuta dawa ili upate mtoto. Mganga wa kishirikina akwambia dawa nitaiweka hapa, alafu mimi sasa hii dawa ndo niiweke hapa, utapata mtoto. Wajifunza nini? Na kwa kuwa kweli mtu ana hamu na mtoto, kahangaika sana, kaenda kwa washirikina sana, akubali afanye uchafu wa zinaa na mganga. Yapo kweli Allah siku ile ajalia mganga ayatema mate na mate yaingia kwenye mdomo, mtoto apatikana. Nimekwenda kwa mganga fulani, sio mchezo huyo, ameniwekea dawa yake hapa. Nilipokwenda kucheza mpira na mume wangu tu nimepata mtoto. Kumbe mtoto kapewa kwa mganga kule. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba huu ni msiba. Kumbe njia tumewekewa kukimbilia kwa Allah. Wenzetu masahaba ilikuwa raka mbili tu zinawatosha kutatuliwa matatizo yao na Allah tabaraka wa taala. Tu anataka chumvi, asema kwanza ngoja kwanza niende nikaingie katika ikulu ya Allah. Anapiga raka mbili, anamlilia Allah, ananyanyua mikono mpaka michozi inamtoka, anaomba chumvi kwa Allah, ndevu zimejaa machozi, analia kwa ajili ya Allah.
Ataka apewe mtoto, ana dhiki, ana maradhi, maradhi yamemzonga ya muda mrefu, maradhi hayaondoki. Ni njia ni moja tu, ni kumkimbilia Allah. Na ukimkimbilia Allah, Allah atakupa kuliko mwanadamu. Mwanadamu ukimuomba leo, ukimuomba na kesho, ukimuomba na kesho, ukitokea tu aja huyo, aja omba omba huyo, kashakasirika. Lakini Allah ukasirika pale usipomuomba. Lakini Allah ukimuomba anakuwa na furaha, Allah anakuwa na mapenzi, Allah yuwapenda hasa kunyenyekewa. Lakini leo hatuna njia ya kuweza kujinyenyekeza kwa Allah, twajinyenyekeza kwa viumbe. Ndugu zangu katika imani, hii ni njia ambayo itatupeleka pabaya, na mwanadamu akifa katika njia hii ya kwenda kuomba mizimu, kwenda kuomba makaburi, kwenda kuomba miti mikubwa na kwenda sehemu za washirikina, ukifa katika njia hiyo utakufa hali ya kuwa huna radhi na Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache niseme wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.